Promover TV, a home of testimonies.
Sisi na watoto wa kiume tunakwenda kumtolea Bwana dhabihu. Haleluya. Tuko huru kweli kweli. Haleluya. Tumetoka milimani, Bwana asifiwe sana. Tumetoka kwenye vyoo, Bwana asifiwe sana. Pamoja na hayo yote Bwana ametukumbuka. Lakini kilichobaki kuwafundisha kweli vijana wetu, kuishia ile kweli kutoka kwenye vilindi vya mioyo yao, kumtambua Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivyo neno la Mungu lazima likae kwa wingi, kwa wingi. Kuokoa ni Yesu, lakini kufungua ni kazi ya makuhani. Haleluya. Kuokoa ni Yesu, ila kufungua ni kazi ya makuhani. Yesu anamuita Lazaro kwa sauti kuu, kwa sauti kuu sana. Akalia kwa sauti kuu, akasema, Lazaro,
Toka nje, toka nje. Lazaro akatii ile sauti. Alivyotoka tu, alikuwa amefungwa sanda nyingi sana, amezungushwa miguuni, kafungwa pamoja na mikono. Yesu akaambiwa wanafunzi wake, mfungueni sanda. Si hilo tu, mfungueni sanda aende zake. Haleluya. Aliwaambia wanafunzi kazi ya kufungua Lazaro hakufungua yeye. Yeye alichokifanya ni kumwita Lazaro kwa sauti kuu inayotoka kwenye kilindi cha moyo. Akamuita kwa yale mamlaka ya kufufua waliokufa alikuwa nayo Ebeneza wetu. Alivyomuita tu, kazi ikawa imeisha. Kawaambia wanafunzi wake, fungueni sanda, fungueni sanda. Haikuishia hapo tu, aende zake. Huyo ni huru. Haleluya. Huyo ni huru. Bwana asifiwe sana. Aende zake kwa sababu huyu ni huru. Moja, anaona tena, kwa sababu sanda zilikuwa zimefunga mpaka macho. Kwa hiyo anaona tena. Mwacheni aende zake. Alikuwa amelala tu, sasa ameamuka. Miguu ilikuwa imefungwa, sasa amefunguliwa. Mikono ilikuwa imefungwa, sasa amefunguliwa. Mwacheni aende zake. Ni sawasawa na kusema mlikuwa kwenye maombi ya siku 21, ndio. Mkalia na kuomboleza, ndio. Tarehe 14 mkaanza maombi, sawa. Tarehe 5 mkamaliza, sawa. Na siku ya mwisho mkatetemesha misingi iliyokuwa imemkamata mtoto wa kiume, sawa. Akafunguliwa akawa huru, sawa. Mwacheni aende zake. Haleluya. Aende kwenye utajiri wake, aende kwenye ndoa yake, aende kwenye utumishi wake, aende shambani mwa Bwana, aende kula alikokusudiwa. Haleluya. Namshukuru Mungu sana, leo maua yamejaa, asilimia kubwa ni vijana. Nimkaribishe mwalimu ambaye special kwa ajili ya vijana yote kwa yote. Huyu kijana amefunguliwa, lazima sasa apewe mbinu za kuyaishi hayo maisha. Karibu mwalimu kwa habari ya vijana. Tuone vijana kama wapigi makofi.
Songe mbele, songe mbele, songe mbele, songe mbele.
Ndo maana,
Ndio maana tunawaambia isonge mbele, ndio maana tunasema isonge mbele.
ndo maana.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka. Asante Mungu wetu, asante kwa wakati huu mzuri uliotupa kulisikia neno lako. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu unayetupenda. Tuna kila sababu ya kulinua jina lako Bwana. Ni neema hii umetupa sisi kuwepo nyumbani mwako usiku wa leo. Baba, nakushukuru kwa hii nafasi ya kusema na watoto wako. Roho Mtakatifu, sema na sisi usiku wa leo. Roho Mtakatifu, sema na sisi. Tuna haja na wewe Jehova, tuna haja na wewe Adonai. Asante Mungu, maana neno lako litaangukia katika udongo mzuri na litamea sana na litazaa sana. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaenda kujifunza maneno ya Mungu. Somo letu la leo linasema kuvunja historia mbaya ya uchumi wa ukoo. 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 Hili ndilo somo letu ambalo leo tutaenda kujifunza kwa usiku wa leo. Kijana, mama, binti, yote hili somo linaweza likakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda kujifunza somo letu linasema kwamba kuvunja historia mbaya ya uchumi wa ukoo. Kuvunja historia mbaya ya uchumi wa ukoo. Neno historia lina maana yake. Historia ni namna kitu kilivyoanza au ni utaratibu wa jambo fulani. Yaani ukishasema historia ina maana hicho kitu ni kitu ambacho huwa kina desturi ya kujirudia rudia. Jambo haliwezi kuwa historia kama lisiwe linajirudia. Ili jambo liitwe historia ina maana lina tabia ya kujirudia. Litatokea mwaka huu pia na mwakani litatokea. Litatokea na mwaka unaofuata na mwaka mwingine litatokea. Hilo jambo likiendelea kuwa na tabia ya kujirudia rudia katika ukoo fulani, basi hicho kitu kitaitwa historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano kwenye ukoo fulani, huo ukoo umekuwa unatoa wachungaji tu, umekuwa unatoa wahubiri tu, ile inakuwa ni historia ya ule ukoo. Hata mtu atasema jamani, ule ukoo wao wanatoaga watumishi tu, wao wanatoaga madaktari tu, wao wanatoaga walevi tu. Ina maana hiyo ni historia ya ukoo wa kwao. Hiyo ni historia. Historia ni kile kitu ambacho ni utamaduni, ni kitu ambacho kinajirudia, kimetokea mwaka huu na mwakani pia kinatokea na mwaka ule kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu anasema kuvunja historia mbaya ya uchumi wa ukoo. Kama nilivyosema, historia ni kitu ambacho kinajirudia, na kitu ili kiitwe historia lazima kitafune vizazi vinne vya mwanadamu. Kitu ili kiitwe historia ni lazima kitafune vizazi vinne vya mwanadamu. Hakiwezi kuitwa historia kikawa kimeishi kwenye kizazi kimoja tu. Hiyo haitakuwa historia. Nimesema historia ni kitu ambacho kina tabia ya kujirudia rudia. Ina maana ili kiitwe historia lazima kitafune vizazi vyako vinne. Ina maana kitaanza kwa babu, ikitoka kwa babu hiyo historia itaenda kwa baba, ikitoka kwa baba itaenda kwa mtoto, ikitoka kwa mtoto itaenda kwa mjukuu. Ina maana hapo imemaliza vizazi vinne. Historia mbaya ya uchumi wa kwenu, usifikiri wewe ndio umeanzia huo umaskini wewe. Uchumi mbaya usifikiri wewe ndio umeuanzia hapo. Hapana. Hebu angalia nyuma kwenu. Wewe maisha unaoishi unaweza ukaona ni kawaida, lakini kumbe hiyo nafasi sio ambayo ulitakiwa wewe kuishi. Unaishi kwa sababu umekosa mbinu za kupambana ili utoke hapo. Laiti kama kuna mtu ambaye angeinuka kukufundisha, ungepambana, ungetoka hapo. Ukiangalia babu yako aliishia darasa la pili. Ukienda kwa baba yako alisoma sana akaishia darasa la 4. Ukaenda kwako umesoma sana mpaka form 4. Unategemea watoto wako watakuja kwenda chuo kikuu? Mungu atusaidie kanisa. Unategemea watoto wako watakuja kufanya vizuri kwenye masomo yao? Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kitawezekana kama ukiamua kuvunja historia mbaya ya kwenu. Kitawezekana kama ukiamua kuvunja historia mbaya ya kwenu. Ile historia inatafuna vizazi vinne. Ina maana ukilizika na uchumi ulionao, ukilizika na umaskini ulionao, ukumbuke kwamba ni vizazi vyako vinne.
Kama iliweza kutoka kwa babu yako, ikamfuata baba yako, ikakufuata wewe, na mtoto wako ndicho anachokitegemea hicho. Yaani hapo hapata kwepa, kwa sababu mimi ninavyoishi leo hivi ni matokeo ya wazazi wangu. Nisingeishi hivi isingekuwa wazazi wangu. Yaani mimi ni matokeo ya baba yangu. Kuna kitu kinaitwa kitovu. Kitovu changu mimi ndio kitovu cha baba yangu ambaye amenizaa mimi. Ina maana yale maisha ya umaskini ambayo alikuwa nao baba yangu yakitoka kwa baba yananifuata mimi. Hawezi akatoka kwangu akamfuata Esther, kwa sababu Esther hajatoka kwenye viuno vya baba yangu mimi. Hayawezi akatoka kwangu yakamfuata mtu mwingine, yatatoka kwangu yatamfuata mtoto wangu, kwa sababu ya kitovu. Ina maana kinatembea. Mungu atusaidie sana kanisa. Mungu atusaidie sana. Ni muhimu sana kushughulikia na historia za uchumi mbaya wa ukoo wa kwenu. Usiposhughulikia huo umaskini, utatafuna vizazi vyako vinne. Yaani utakuwa una kazi ya kusogea. Muda unaposogea na wenyewe unasogea. Kwenye Biblia kuna historia ya njaa. Hiyo historia ya njaa ilimkuta mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni baba wa imani na Mungu alimpenda sana kutokana na imani yake. Lakini Ibrahimu alikutwa na historia mbaya ya njaa. Njaa, nimesema kwamba historia lazima kiwe ni kitu cha kujirudia. Ibrahimu alikutwa na njaa. Baada ya kukutwa na njaa, Ibrahimu aliamua akimbie kutoka kwenye ile eneo akaenda kwenye eneo jingine ili kwenda kutafuta chakula. Naomba msomaji asome Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10. Tunaona njaa katika nyumba ya Ibrahim. Hapo ni njaa ilianza. Ibrahim yeye ndo baba. Tutaona namna inavyoenda kwa mtoto wake. Tuanze na Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10. Aliyopata asome.
Mwanzo 12 mstari wa 10. Basi ilikuwa njaa katika nchi ile ya Abrahamu, akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi.
Amen. Huo ni mstari wa 10. Kulikuwa kuna njaa katika ile nchi ambayo Abrahamu alikuwa anaishi. Kipindi hicho bado Mungu alikuwa hajambadilishia jina aitwe Ibrahim, alikuwa anaitwa Abrahamu. Ile njaa ilikuwepo, na ile njaa kwa sababu Abrahamu alipokuta na ile njaa, wazo lake la kwanza yeye hakuwaza kulima wala hakuwaza kwenda kuchukua njia yoyote ambayo ingemfanya yeye kuondokana na ile njaa. Ila Abrahamu yeye mawazo yake ni kukimbia nchi. Mawazo yake ni kutoka ile eneo ambalo aliyopo kwenda eneo jingine ili kwenda kutafuta njaa, ili kwenda kutafuta chakula. Kuna kitu ambacho hapo nataka niwafundishe. Tukienda kusoma habari za Isaka tutaona kuna matatizo ambayo yanaweza yakakukuta wewe leo. Kuna shida ambazo zinakukuta. Mfano niongelee kwa wazazi. Wazazi ambao mna watoto. Mtoto wako anaweza akakosa ada. Ukasema mwanangu amekosa ada. Hapa cha kufanya ili nipate ada mwanangu aendelee na shule, lazima niende nikakope. Hujui kuwa kukopa na kwenyewe kunaongeza umaskini. Yaani unapoenda kukopa ina maana utalipa school fees, lakini huku bado utaendelea kudaiwa. Yaani ile ni hali ya kuendelea kukugandamiza wewe kwenye umaskini. Ina maana akili yako hautawaza kitu kingine cha kufanya ili kupata fedha kumlipia mtoto wako. Akili yako itazunguka, itazunguka, itarudi kwenye kukopa. Bado hiyo ni roho ya umaskini tu. Yaani hapo bado hujaondokana na tatizo. Ukiangalia hata mzazi wako nyuma, na yeye alikuwa akikutwa na shida, hawezi kuwaza kitu kingine. Hawezi kuwaza kitu kingine. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa ubunifu. Hauwezi kuwaza kwamba nikifanya kazi hii nitapata fedha ili niweze kufanikisha jambo langu ile hapa ambalo nalitaka. Hawezi kuwaza kitu kingine. Akili yake itawaza tu kwenda kukopa. Sisemi kukopa ni vibaya, lakini huko ni kuendekeza umaskini. Atakopa, akishakopa hapo anazidi, bado anajikandamiza kwenye umaskini. Na wewe ukikutwa na matatizo utafanya vile vile. Nimeeleza hivi kwa sababu kwenye Biblia tunamwona mtumishi wa Mungu Abraham alipopatwa na njaa alikimbia nchi. Alikimbia akaenda kwenye nchi nyingine, alienda kule kuomba chakula. Umaskini ndugu zangu, mchukie sana wapendwa wa Mungu. Umaskini ni mbaya sana, kwa sababu umaskini unakutengezea wewe hali ya utumwa. Ukiwa maskini utakuwa mtumwa, utatumikia wengine. Ukiwa maskini utapigia goti wengine.
Nani atakuja kukupigia goti ikiwa we hauna kitu? Leo Mungu atukomboe na huo umaskini wa ukoo. Leo Mungu atufungue kwenye hivyo vifungo. Sio lazima maisha ambayo ameishi babu yako huko nyuma ya umaskini na wewe uyaishi. Hiyo sio lazima na wala haina ulazima, na sio dhambi wewe kubadilika, na sio dhambi wewe kuacha huo umaskini wa ukoo kwenu. Sio vibaya. Haina ulazima kwamba baba yako wewe amekufa kwa umaskini na wewe ufe kwa umaskini. Haina ulazima kwamba kwenu hamjasoma na wewe usisome. Mbona mimi kwetu babangu amesha la saba, lakini mimi nilipofika hapa namshukuru Mungu. Haina ulazima kwamba wazazi wako wasisome na wewe usisome. Hiyo haina ulazima wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuchukie ile hali ngumu ya maisha ya kwetu. Umaskini utakupa dharau, utakudharaulisha sana. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuheshimu, labda yule mtu ambaye ameokoka, lakini jamii kwa ujumla wanakutengenezea kukudharau. Tutaenda kusoma neno la Mungu, twende tukaone namna jinsi historia mbaya inavyotoka kutoka kizazi kimoja inaenda kwa kizazi kingine. Baada ya njaa kutoka kwa Abraham ilienda paka kwa Isaka. Mara kwanza niliwaambia kitovu cha baba yangu ni muunganiko na mimi. Ina maana yale mabaya aliyopitia baba yangu, nisipokata kile kitovu na mimi atakuja tu, kwa sababu ule ni mtiririko, lazima atakuja. Naomba nisomee Mwanzo 26 mstari wa kwanza. Na ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abraham. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Hapa tunaona njaa katika nyumba ya Isaka. Hiyo njaa mwanzo ilikuwepo kwa baba yake, ilipotoka kwa baba yake ikaja kwake, kwa sababu kile ni kitovu, kwa sababu itatembea tu, haiwezi ikatoka kwa Abraham ikaenda kwa mtoto mwingine, lazima itoke kwa Abraham iende kwa Isaka, maana ndiye mtoto wake. Hapa Biblia inasema kwamba ile njaa ilipotokea Isaka alipata maamuzi ya kuondoka. Nimeambia mwanzo, hizi historia mbaya za uchumi hizi, yale maamuzi ambayo anafanya baba yako na wewe utakuja kuyafanya yale yale, kwa sababu huo ni mfumo wa kwenu. Hapa alipokimbia Abraham ndipo na mtoto wake Isaka alikimbia. Alipoiogopa njaa Abraham ndipo na mtoto wake aliogopa. Alivyofanya Abraham ndivyo alivyofanya na mtoto wake. Lakini Mungu wetu anatupenda sana. Tunaona tukiendelea kusoma hizi mistari hapa mbele, tunaona kwamba Isaka alisikiza maagizo ya Mungu. Mungu alimbariki kule alipokwenda. Alisikiza maagizo ya Mungu kwa sababu njaa ilikuwa katika nchi yake, na yeye akaamua kutoka kwenye ile eneo kwenda kwenye eneo lingine. Alikaa akasikiza maagizo ya Mungu, na alivyofanya vile ambavyo Mungu alimpangia, alibarikiwa sana kwa sababu tu alisikiliza maagizo ya Mungu. Somo letu linasema kuvunja ile historia mbaya ya uchumi wa ukoo wa kwenu. Huo uchumi wa ukoo wa kwenu unaweza ukawa sio mbaya sana, lakini hao maisha, kuna watu tuna hali ya kuridhika na umaskini. Kuna watu tuna hali ya kuridhika, ukasema mbona hata baba yangu alikuwepo hivi, kwa hiyo hata mimi nikuwa hivi hamna shida. Hapana, nilisema mwanzo kwamba sio lazima maisha aliyoishi baba yako na wewe uyaishi, na umaskini unajenga dharau. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana, Bwana Yesu ainuliwe sana. Usipende kijana kuishi kwenye maisha ya umaskini. Usipende kijana kuishi kwenye maisha ya umaskini. Umaskini unakujengea wewe dharau. Umaskini unakujengea watu kukudharau sana. Ifike mahali ambapo umthibitishe Mungu uliye naye. Ifike mahali ambapo umthibitishe kuwa Mungu anaweza. Haijalishi wazazi wako hawana uwezo na ile historia ambayo imewakamatia, hebu wewe jaribu kutoka hapo ulipo. Kuna mbinu ambazo zitakufanya wewe utoke kwenye umaskini. Kuna mbinu ambazo zinakufanya wewe utoke kwenye umaskini. Unaweza ukazitumia na ukafanikiwa sana. Kwa kipindi kingine tungekuwa tunaendelea kubaki, ningeeleza mambo mengi sana. Mimi kwa kipekee yangu tu mimi hapa nilipo, nachukia sana umaskini kwa sababu mimi hapa ni lango kwetu. Kuna watu ambao wapo nyuma wananitegemea. Kwa hiyo huwezi kijana ukakaa tu hivi hivi, utakaaje? Kuna mambo mengi ya kufanya ambayo anaweza akakuletea pesa. Kuwa tajiri sio dhambi na kuwa na pesa sio dhambi. Kuna kitu ambacho kidogo naenda kumalizia afu tukaombe.
Hapa tumejifunza kuhusu historia mbaya za uchumi wa kwetu. Sasa leo hebu tuamue kuachana na hizo historia. Ni historia zimetoka kwa babu yako, kwa baba yako, na wewe zinakufuata. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya ukatokana na hayo mambo. Sio dhambi wewe kuwa tajiri, na sio dhambi kuwa na miaka 20 kama mimi ukawa na kiwanja. Yaani sio dhambi. Sio dhambi ukawa na miaka 20 lakini ukawa una gari. Sio dhambi. Na sio dhambi ukawa na miaka 20 kama mimi lakini ukawa unatunza wazazi wako. Hiyo sio dhambi. Na sio dhambi ukawa na miaka 20 kama mimi, mama yako akawa tegemezi, akawa anakutegemea wewe, akawa anakutegemea kwa kile ambacho unakifanya, ukageuka wewe kuwa faraja. Utamsaidiaje mzazi wako wakati wewe mwenyewe kipato chako ni 3000? Hapo unawezaje kumsaidia? Utamsaidiaje baba yako wakati wewe mwenyewe maisha yako ni magumu? Kuna mbinu ambazo unaweza ukazifanya kuondokana na umaskini. Kama kuna mtu anaweza kaandika, ana uwezo wa kuandika, aandike. Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukakifanya kuondokana na umaskini. Jambo la kwanza, vijana, angalieni fursa ambazo mahali mnaishi. Sehemu unayoishi kuna fursa. Kuna watu mnadharau kazi. Usidharau kazi. Biblia inasema kwamba asiyefanya kazi na asile. Mungu mwenyewe hapendi mtu mvivu. Usidharau kazi ili tuondokane na umaskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna fursa ambazo unaweza ukawa unaishi nazo lakini wewe hujui. Mfano, unaishi kijijini. Kijijini kwenu hapo kuna shida sana ya maji, lakini maji yanatoka mbali sana. Wewe ni kijana una nguvu, chukua toroli nenda kafate maji. Kafate maji uje uwauzie hapa. Kuna mbinu, kuna akili ya kimungu ambayo inaweza kukujia wewe kufanya kitu na kikaa kizuri. Hicho ni kitu cha kwanza. Angalia fursa ambayo ipo sehemu ambayo eneo unaishi. Sio lazima ukaishi maisha ya umaskini. Sio lazima ukajengea wewe kudharaulika, hapana. Iangalie ile fursa ambayo inakuzunguka wewe. Iangalie kile kitu ambacho ni tatizo kwenye hilo eneo, wewe kitumie kuwa kama fursa. Tatizo la maji inaweza kuwa ni tatizo, lakini wewe tumia kama fursa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mwe mna kitu kinaitwa personal effort. Personal effort ni jitihada za mtu binafsi. Jitume kwa kile kitu ambacho unakifanya. Haijalishi kina kiwango gani, haijalishi kikoje, lakini kuwa mzuri kwa kile kitu ambacho unakifanya. Kuwa bora katika kile kitu ambacho unakifanya. Chochote ambacho unakifanya, jaribu kuwa bora. Chochote ambacho unakitengeneza, kitengeneze kwa ubora. Ukitengeneza kwa ubora, utapata hapo mafanikio. Kuwa mzuri kwa kile kitu ambacho unakifanya. Usifanye kitu unalipua. Usifanye kazi kwa kulipua, hautaendelea. Utabaki kuwa maskini hapo hapo. Baba yako alivyokufa na umaskini, na wewe utakufa na umaskini. Kuwa bora kwa kile kitu ambacho unakifanya. Kazi ya mikono yako iheshimu sana. Kazi ya mikono yako ipiganie sana. Kuwa bora kwa kile kitu ambacho unakifanya. Jambo la tatu na la mwisho, saving. Kiswahili inaitwa uwekaji wa akiba. Kwa kile kitu ambacho unakipata na ile faida ambayo unaipata, jaribu kuwa unaweka akiba. Hicho kitu kitakuja kusaidia sana. Hayo ni machache, lakini nirudi kwenye somo letu linasema kwamba kuvunja historia mbaya ya uchumi wa kwetu. Tumemsoma mtumishi wa Mungu Abraham pamoja na mtoto wake Isaka. Tumeona jinsi historia ambavyo inatesa, inatoka kwa babu inaenda kwa baba, ikitoka kwa baba inakuja kwa mtoto, kwa mtoto baadaye inakuja kwa mjukuu. Lakini ukisimama wewe unaweza kuivunja. Sio lazima kwamba wewe uishi yale maisha ambayo babu yako aliyoishi. Hiyo haina ulazima. Kuanzia leo akili yako ikapanuke. Kuanzia leo ukafunguke pale ambako ulikuwa umekaa, ukanyanyuke tena, maana Mungu yupo pamoja na wewe kukuongoza. Simama tuombe. Nakaribisha nyimbo moja ya kuabudu, tutaingia kwenye maombi. Maombi yetu tunamwomba Mungu atutenge na historia mbaya za uchumi wa kwetu. Mungu atutenge nazo. Mungu atutie nguvu katika safari zetu. Mungu abadilishe uchumi wetu. Mungu atutenge na roho za umaskini, azifukuze kabisa zisitajwe tena kwetu, na atupe akili mpya ya kufanya kitu ambacho kitaleta faida na manufaa kwenye maisha yetu. Kabisa nyimbo ya kuabudu, tutaomba.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, Wastahili sifa, wewe ni Alfa
Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana, wastahili sifa.
Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Alfa,
Wewe ni Alfa,
wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Alfa Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili
Wastahili,
sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, stahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili.
wastahili
Sifa twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu wetu, tunaliinua jina lako siku ya leo. Tunakutukuza maana Mungu unaweza. Tunakutukuza maana wewe ni kimbilio letu. Tunakuinua maana hakuna kama wewe Yesu. Wewe ni Mungu ambaye unastahili kuabudiwa. Wewe ni Mungu ambaye unastahili kuheshimiwa. Wewe ni Mungu ambaye unastahili azama Bwana. Tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako, tunalishangilia jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante Mungu kwa neno lako hili. Asante Mungu maana una haja na sisi. Asante Mungu maana unatupenda. Asante maana unatuwazia mazuri mema. Baba, tunasogea kwenye kiti chako. Baba, tunasogea kwenye kiti chako. Hatuwezi bila wewe Yesu. Hatuwezi bila nguvu zako. Hatuwezi bila mamlaka yako. Yesu, tunakuhitaji. Na ndio maana Bwana hatuachi kuliitia jina lako. Na ndio maana Bwana hatuachi kukuitia Bwana katikati ya maisha yetu. Hatuachi kuliitia jina lako. Hatuachi kuliitia jina lako. Hatuachi Bwana, hatuache. Maana sisi kila saa, kila muda, sisi ni wahitaji. Sisi ni wahitaji. Tunakuhitaji Mungu wetu. Tunakuhitaji Baba yetu. Tunakuhitaji Alfa na Omega. Tunakuhitaji mwanzo na mwisho. Jibu letu ni wewe Baba. Jibu letu ni wewe Mfalme amani. Jibu letu ni wewe Simba wa Yuda. Mungu usiyepungukiwa na kitu. Mungu unayeweza yote. Mungu unayeweza yote. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Unaweza kutukomboa kutoka katika historia mbaya za uchumi wa ukoo wa kwetu. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, niko ambaye niko, niko ambaye niko. Ulimwambia Musa akasema kwamba nakutuma mwanangu, nenda kwa Farao, nenda nenda. Akikuuliza amekutuma nani, mjibu ni niko ambaye niko, ni niko ambaye niko. Ndio Mungu alionituma kwako Farao. E Bwana, Shukuru, maana wewe ni niko ambaye niko, wewe ni niko ambaye niko. Ni Mungu ambaye una uwezo wa kubadilisha zile historia mbaya za uchumi wa ukoo kwetu. Yesu una uwezo wa kututenga nazo. Tutenge sasa leo. Tupo mahali hapa e Bwana, tuna haja na wewe. Mioyo yetu ina haja na wewe, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu wetu, Baba yetu, usiku wa leo tunaenda kinyume kabisa na zile historia mbaya za uchumi wa ukoo kwetu, zile ambazo historia zimetushika, zile historia zilizotukamatia. Alivyokuwa babu ndio maisha ambayo leo tunayaishi, alivyokuwa baba ndio maisha ambayo leo tunayaishi. Huo umaskini wa ukoo, huo umaskini wa ukoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo ni roho naisemesha, hiyo ni roho naisemesha, naisemesha hiyo roho ya umaskini, naisemesha, naisemesha, naisemesha kwa jina la Yesu. Ikiwa kama umepandwa kwa sadaka, ninakuondoa, ninakuondoa, toka, achia vijana wa mahali hapa, toka roho maskini, toka, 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 achia, toka, achia. Haijalishi mababu zetu walikupanda kwetu kwa sadaka, walikupanda kwetu kwa sadaka. Babu akasimama akasema ya kwamba ninawapanda watoto wangu katika hii roho ya umaskini, na sadaka yangu natoa, kila atakayetoka kwenye kiuno changu lazima tu hayaishi maisha ambayo mimi ni maishi, lazima tu afe na ugonjwa ambao mimi nimekufa nao. Baba, katika jina la Yesu ninatengua, ninatengua kila sadaka kwa jina la Yesu, kila sadaka zilizotolewa na mababu zetu kwa ajili ya kutukandamiza sisi kuendelea kuishi kwenye maisha ya umaskini, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, natengua hizo sadaka, natengua, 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 tengua sadaka zao, tengua sadaka zao. Ikiwa wamekuingiza kwenye maagano kwa sadaka, ingia kwenye maombi sasa, mtu wa Mungu, tengua, tengua, tengua hizo sadaka, tengua hizo sadaka, zitengue, zitengue, zisinene tena, zisisikike tena, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaenda kinyume na wao, ninaenda kinyume na mashauri yao, naenda kinyume na mashauri yao, naenda kinyume na mashauri yao, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ninaenda kinyume na mashauri yao, ninaenda kinyume na mashauri yao, natengua, natengua hizo sadaka, nazitengua, nazitengua.
Tena Yesu, nipande tena Bwana, nipande tena Jehova kwenye udongo mzuri. Ninakusihi Mungu wangu, ninakusihi Baba, ninakusihi Ebeneza, nipande tena Mungu, nipande tena Jehova. Peke yangu sitaweza, peke yangu sitaweza, sitaweza Baba, sitaweza Jehova, sitaweza Ebeneza, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nimenyamaza kama mwanadamu, nimenyamaza mfalme wa amani. Baba nivushe, nivushe tena kutoka kwenye laana za ukoo. Tutenge tena, tutenge Bwana zile historia za baba zetu zilizokuwa ni mbaya sana. Mungu Bwana, wewe ndiye baba kwetu, unatufinyanga kwa upya, unasimama kwa upya Bwana, unanibadilisha tena, unatutengeneza kwa upya. Huruma yako Yesu, huruma yako Ebeneza, huruma yako Elishadai. Bwana, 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 kwa habari ya vijana wetu, kwa habari ya watoto wetu, kwa habari ya uzao wa mwanamke, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Iko nguvu ya jina la Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu inayoweza kubadilisha historia, historia ya mwanadamu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Historia ya kwetu, baba akiwa na maisha haya na mwana naye atafuata. Hapana, nimekataa, hapana, nimekataa, hapana, nimekataa. Leo ni Ibrahim, mimi ni Ibrahim. Bwana, tusababishie tena maisha ya tofauti, maisha ya tofauti, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Kwa habari ya vijana Yesu, Baba, ukombozi wako, huruma yako Ebeneza, huruma yako Jehova, Bwana ikasimame, Yesu ikasimame, nyesha mvua ya Baraka, nyesha mvua ya baraka, nyesha mvua ya baraka katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Baba, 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 ngurumo yako ikatembee, ngurumo yako ikatembee, ikikata hicho kitovu, ikikata hizo laana, ikikata huo maskini, ngurumo yako Yesu, ngurumo yako Ebeneza, ngurumo yako Bwana wa vita, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Aishivyo Bwana wa vita, aishivyo nuru ya ulimwengu, katika damu ya Yesu. Nitofautishe leo, nitofautishe Baba, nitofautishe Ebeneza, nitofautishe Bwana, nitofautishe Baba, nitofautishe Baba, nitofautishe leo, nitofautishe Bwana, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Naomba kutofautishwa na wewe, naomba kutofautishwa na wewe Baba, Baba, Baba. Nani Baba kama wewe? Yatosha kuishi maisha mabaya wazazi wangu. Leo nitofautishe, leo nitofautishe, leo nitofautishe kwa habari ya mtoto wa kiume. Leo nitofautishe, nitofautishe Bwana, nitofautishe Jehova. Baba, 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 yule mtoto wa kiume tuliomtoa kama teja pale, leo Baba ukombozi wako huko. Kumbe alilisi mabaya, mabaya upande kwa baba yake, mabaya upande kwa mama yake. Leo, leo, leo liko tumaini tena, liko tumaini tena, liko tumaini tena, liko tumaini tena. Damu ya Yesu, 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 liko tumaini tena. Bwana tufinyange kwa upya, Yesu tutende kwa upya, tutende Bwana. Oh, wewe ni Baba. Leo, leo siku yetu ya mwisho leo Bwana, badilisha historia ya maisha yangu, badilisha Baba, badilisha, badilisha Ebeneza. Mpaka msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, naye anaomba kubadilishwa kwa vijana wake, naye anaomba kubadilishwa kwa vijana wake. Baba, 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 tusimamishe kwa upya tena huyo mtoto wa kiume ambaye ni fuara kwa mama yake, ambaye ni fahari kwa mama yake. Baba, Baba, mtofautishe tena, mtofautishe tena, mtoe kwenye zile laana, mtoe kwenye yale mateso, mtoe kwenye ile aibu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Baba, nina haja na wewe, nina haja na wewe. Mbona mabaya tu ndo yanayotukuta? Mbona umaskini tu ndo yanayotukuta? Baba, achilia mageuzi, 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 mageuzi ya damu ya Yesu, mageuzi ya damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, mageuzi ya damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Tugeuze tena, tugeuze tena kutoka kwenye laana, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye aibu. Tugeuze tena Baba, tugeuze tena Yesu. Baba, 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 nikatie kitovu kutoka kwa mateso ya baba yangu, uniweke huru tena, unisimamishe tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo najitenga na nguvu ya ukoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu najitenga nayo kwa jina la Yesu. Usiku wa leo, usiku wa leo nakata rufaa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu najitenga na nguvu inayotesa kizazi na kizazi, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, najitenga nayo sasa. Usiku wa leo nakata rufaa, nakata rufaa. Nguvu ya umaskini haitanipata, haitanipata. Naikimbia sasa, naikimbia sasa, kwa kuwa nimekuwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ni mwana wa utajiri. Kwa kuwa mwana wa Mungu amejaa neema, neema ya utajiri. Naikimbilia sasa usiku wa leo, naita neema, naita neema, neema ya utajiri ikaongezeke, ikaongezeke kwenye maisha yangu, ikaongezeke kwenye maisha yangu, ikaongezeke kwenye kazi yangu. Naita, naita neema ya utajiri, naita, naita neema ya utajiri ikaongezeke sasa usiku wa leo. Namuita malaika, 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 nakuita malaika utajiri, shuka Bwana, shuka Bwana, malaika wako anishushie neema, anishushie neema, nikainuke tena, nikainuke tena. Imetosha, imetosha, nimechekwa, nimechekwa. Usiku wa leo nakata rufaa, usiku wa leo nakata rufaa Nimekataa kuwa maskini kwa damu ya Yesu. Nimekataa kuwa mtu wa kawaida kwa damu ya Yesu.
Nibadilishe Bwana, nibadilishe Yesu, nibadilishe leo, leo nibadilishe, leo nibadilishe, leo nibadilishe.
Rapasa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo.
Nina haja na wewe, nitende kwa upya, nibadilishe kutoka kwenye historia nyumbani kwetu. Nibadilishe Baba, nibadilishe Ebeneza, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Nibadilishe, nibadilishe. Niko mbele zako, niko mbele za uso wako, niko mbele za madhabahu yako. Nibadilishe Yesu. Baba, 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 wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu. Ulisema ya kwamba hutaniita mtumwa, hutaniita mtumwa. Baba zangu walizaraulika, mama zangu walizaraulika, babu zangu walikuwa wamisheni katika hali ya umaskini mkubwa, na mimi nimerithi huko huduma za matusi, huduma za kashfa. Ah, no, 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 no. Leo mimi ni mwana wa mfalme, mimi ni mwana wa mfalme. Hapana, ikiwa babu zangu walimtumikia Mungu katika ugumu, hapana, mimi niko kwenye neema, mimi niko kwenye neema. Nimekataa hicho kitovu, nimekataa, nimekataa. Ha, ha, ha. Nimekataa, nimekataa, nimekataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa kuitwa mtumwa tena kwa jina la Yesu, nakataa kuchekwa tena, nakataa kwa moto rao, nakataa kuchekwa tena, maana imeandikwa, mimi nitamiliki, mimi nitatawala.
Nimekataa, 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 nimekataa.
Usiku wa leo natawala sasa, natawala kwa damu ya Yesu, natawala sasa, najitenga na nguvu ya kuzimu ya umaskini, naikataa, naikataa kwa moto rao, naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa moto rao, naikataa kwa jina la Yesu, nguvu ya naikataa, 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 naikataa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Natumia damu ya Yesu, natumia damu ya Yesu, natumia damu ya Yesu. Hapana, hapana, naenda kukata rufaa. Hapana, nimekataa kutumika katika mazingira ya magumu. Babu yangu alimsomesha baba yangu akiwa anauza mlenda wa kienyeji, hatimaye baba yangu akasoma. No! Nakuja kinyume, nakuja kinyume, nakuja kinyume. Ule umisionari wa baba zangu, ule umisionari wa baba zangu walihudumu katika ugumu, wakapata shida, wakahubiri kwa kutembea kwa mguu. Hapana, hapana, mimi napanda ndege jamani, mimi napanda ndege nahubiri kimataifa. Hapana, hapana, haya mateso alikopita, hiyo laana ulikopita, no, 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 no. Mimi ninaye Yesu anayebadilisha tena, anayebadilisha tena. Mimi ni mwana wa kifalme katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kuamrisha roho maskini, na kuamrisha kuanzia sasa, na kuamrisha nikimbie, na kuamrisha kimbia kanisa, kimbia kanisa, kimbia kanisa, kimbia kanisa, na kuamrisha roho ya umaskini, na kuamrisha roho ya umaskini, na kuamrisha kimbia kanisa, kimbia, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu, kimbia, kimbia kwa jina la Yesu. Ni amri moja imesimama ya jina la Yesu, kimbia, kimbia kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninakuamrisha roho ya umaskini, kimbia kanisa, likimbie, likimbie, likimbie. Kanisa zima ni moto, washirika wote wa mahali hapa ni moto, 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 kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini kutoka kwenye ukoo, pigwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, pigwa kwa mamlaka ya damu ya Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa, shambulia, piga, shambulia, piga, shambulia, piga, shambulia, piga umasikini, piga na ponda, piga na vunja, piga, shambulia, piga, shambulia kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Fuatiliza maneno haya. Shika kitovu, shika kitovu. Hakuna mtu anayekuombea, hakuna mtu anayekuombea. Ukilala lala tu. Hapana, Bwana amenipendelea leo kutoka kwenye historia, kutoka kwenye utumwa. Bwana amenipendelea leo, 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 leo. Mimi siku yangu ya leo ni ya Ya mfungo. Hapana, natoka na majibu, natoka na majibu. Kamata kitovu chako, kamata kitovu chako, kile kitovu ulichoungwa kati ya wewe na mama yako, mabaya yakapita hapo, mabaya yakapita hapo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Huo muunganiko, muunganiko wa kimaskini, muunganiko wa kimaskini uliosimama hapo, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Shika tumbo lako, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mtoto wako, siwezi peke yangu, nimekutenda dhambi, nimepungukiwa na utukufu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mtoto wako, siwezi peke yangu, nimekutenda dhambi, nimepungukiwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nilitoka kwenye kitovu cha mama yangu kilichojaa mabaya mengi, kilichojaa laana nyingi.
Nilitoka kwenye kitovu cha mama yangu kilichojaa mabaya mengi, kilichojaa laana nyingi.
Bwana Yesu, nimekamata kitovu, nimekamata kitovu, nimekamata kitovu.
Bwana Yesu, nimekamata kitovu, nimekamata kitovu, nimekamata kitovu upande wa baba yangu leo nakataa.
Upande wa kwa baba yangu leo nakataa. Umaskini wa kwa mama yangu leo nakataa.
Umaskini kwa mama yangu leo nakataa.
Nimekanyaga kitovu kwa ishara, kwa ishara, kwa ishara ya kuvunja hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano, maagano ya ukoo kwa baba, ya ukoo kwa mama, ya ukoo kwa baba, ya ukoo kwa mama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya ukoo kwa babu, ya ukoo kwa bibi, leo ninakataa huo muunganiko, huo muunganiko, huo muunganiko.
Nimekamata kitovu kwa ishara, kwa ishara, kwa ishara vunja hayo maagano, hayo maagano, hayo maagano, maagano ya ukoo kwa baba, ya ukoo kwa mama, ya ukoo kwa baba, ya ukoo kwa mama, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya ukoo kwa babu, ya ukoo kwa bibi, leo ninakataa huo muunganiko, huo muunganiko, huo muunganiko.
Omba sasa, omba sasa, omba sasa.
Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Huo muunganiko kutoka kwa baba yangu mpaka kwangu ninaukata, nakata huo muunganiko, nakata kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mabaya aliyoishi nayo baba yangu mimi ninayakataa, ninayakataa kwa jina la Yesu. Pale alipokwama baba yangu mimi ninapita, usiku wa leo napita, napita kwa jina la Yesu, napita kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Pale ambako baba yangu alikwama mimi navuka kwa jina la Yesu. Ninakataa kukwama ambako baba yangu amekwama, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninapita, ninapita, ninapita pale ambako palikuwa ni kizuizi, ninapita kwa jina la Yesu, ninapita, ninapita kwa mamlaka ya damu ya Yesu, napita, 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 napita kwa jina la Yesu.
Nimekataa, nimekataa, nimekataa urithi wa kwetu, urithi wa mabaya. Leo nimekataa, leo nimekataa, nimekataa, nimekataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuyaisha maisha nimekataa.
Nimekataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kuishi yale maisha ambayo baba yangu aliyeishi, nimeyakataa, nimeyakataa kwa jina la Yesu. Naenda viwango vingine, mahali ambako baba yangu hakupita, mimi ninapita katika jina la Yesu, mimi ninapita katika jina la Yesu. Naenda viwango vingine, naenda viwango vingine katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaenda viwango vingine, ninakataa kukwama katika jina la Yesu. Baba Mungu,
Naenda, naenda, naenda kwenye viwango vingine, naenda kwenye viwango vingine, maana mimi nimetofautishwa, mimi nimetofautishwa. Pale baba yangu ambaye hakufika, babu zangu hawakufika, mimi ninaenda, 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 ninaenda kwa jina la Yesu, ninaenda kwa damu ya Yesu, ninaenda kwenye hatima ya maisha yangu, ninaenda pale nilipozaliwa nikapangiwa, ninaenda kwa jina la Yesu. Adui hautanikata, adui hautanikamata, maana nimekataa, nimekataa kwa jina la Yesu. Leo nimetofautishwa, leo nimetofautishwa katika damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Baba, tunakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Asante niko ambaye niko. Asante Mungu unayetupenda. Asante Mungu unayetuwazia mazao mema. Tunakushukuru Baba, maana umetutoa katika historia mbaya za uchumi wa ukoo kwetu. Na libarikiwe jina lako Mungu wetu.
Na liinuliwe jina lako Baba yetu. Asante Mungu, maana umekwisha kutubadilishia maisha yetu, umekwisha kubadilisha viwango vya uchumi. Bwana, umetuweka tena katika nafasi nyingine. Asante Mungu unayetupenda na kutuachia mazao mema. Na sisi Bwana tunajikabidhi mkononi mwako, ukatulinde sisi na uchumi wetu katika jina la Yesu. Asiwepo wa kupata hasara kwenye maisha yetu, asiwepo kukwama katikati yetu katika jina la Yesu. Neema yako Mungu iende na sisi Baba, tupiganie Baba, tulinde Baba, tutunze katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru, amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana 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 kutupatia hii neema nyingine kabisa kwa habari ya masomo ya vijana. Kiukweli hata mimi nimetoka, maana nimechaguliwa. Hivyo maisha ya urithi wa mambo mabaya kweli nimeyakataa. Ninatoka hapa Singida kesho nikiwa mshindi kabisa. Kesho nikiwa mshindi kabisa katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wacha nichukue nafasi hii kusema ya kwamba siku zetu 21 za mfungo zimeishia hapa. Kwenye ibada ya kesho tutakuwa na maombi ya urejesho. Maombi ya urejesho. Maombi ya kuita vile vyote ambavyo tulikuwa tumekwisha tayari kuvikataa na kuviua kabisa. Umaskini, sijui magonjwa, kuwatoa watoto mateja kule kwenye ulimwengu wa roho. Kesho tunawaita. Usikose kwenye ibada ya kesho. Kesho ni ibada yetu ya shukrani, lakini kesho ni ibada yetu ya kuita kila kilichopotea, kila kilichopotea. Yaani kukamata kitu kizuri ni bidii ya kwako, ni bidii ya kwako. So ibada ya kesho imebeba mambo mawili: tunarudisha, tunaviita, halafu tukishavipokea tunamshukuru Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usikose kuja na sadaka yako ya shukrani. Nawapenda na wajali na wathamini, zaidi ya yote ninawaombea. Karibu sana mchungaji.
Bwana wetu apewe sifa. Mimi sikutaki nikudhulumu muda wako. Saa ya mtumishi wa Mungu tumemaliza. Nikutakie baraka unapoenda nyumbani. Tumefundishwa kuamka, sio kulala. Tumefundishwa kukesha, sio kujificha. Ninazungumza hivi kwa sababu gani? Sawa, unielewe, lakini mimi nashangaa kelele kubwa, sauti kubwa, watu wanakoroma. Mapepo yakitoka yanakuingia wewe, maana yanatafuta nani amezubaa niingie. Nguruwe waliogopa, walikataa kukaa na mapepo. Wewe unakaa na mapepo, wewe unainama, mapepo yanakuingia. Kwa nini watu wanaomba wewe unalala? Lazima niwe mkali, lazima nikuangalie. Ninapokuamsha nataka uombe kwa kinywa chako, kwa mdomo wako, ili ujue, usisubiri kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa ni kusonga mbele, sio kurudi nyuma. Hili nalikataa. Lazima usimame kwa miguu yako ukijua wewe ni mmoja wa watu ambao wanataka uende mbele, sio nyuma. Nawatakia baraka jioni ya leo au usiku wa leo. Popote utakapoenda kulaza ubavu wako, lala ukifunikwa na damu ya Yesu, ukijua kitovu kimekatwa, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Simama ukionekana kweli umebadilika. Sije nikaona narudi na sura ile ya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa haya? Kijana anapepeta injili hapa. Binti wa miaka 20 amesema, wewe una miaka zaidi ya 20, ukiambiwa simama hapa sema sijajiandaa. Utajiandaa lini na wakati umeshaokoka na miaka 30? Hello. Ninakueleza moja kwa moja, siogopi. Simama kama shujaa. Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki pale mtakapopumzika wote na timu nzima. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki kuchukua rekodi zako vizuri. Na ninyi ambao mmehudhuria hapa, nenda ukijua umeshinda. Nenda ukijua umeshinda.
Nenda ukijua umekombolewa. Nenda ukijua umefunguliwa, miguu iko huru, mikono masanda hayapo tena, akili imerudi mpya, mawazo mapya, macho yanaona upya, ulimi wako unatamka upya. Haleluya, haleluya, haleluya. Inamisha, simama, niombe kwa kufunga ili nikutakie baraka. Kesho wahi. Mimi nashangaa tukisema wahi, wana wanakuja unavyotaka. Waimbaji, hata kama tumetangaza maombi yameisha, mimi nasema hata ikiwezekana kesho usile kwa ajili ya kuwahi kuwasha vyombo. Maana hivi vinatakiwa vitoe sauti. Na wewe unayekuja hujaja kuja kuota, wewe mgonjwa, umelazwa, unasema ngoja nipate vitamini ya D kwanza kwenye kajua. Umetoka nyumbani, njoo moja kwa moja, ingia ndani, anza kutafakari. Halo? Sio unakuja unaanza kuchangasha miti hii, mbona unaiona kila siku? Jua liko vile, unakuja kuota jua hapa. Ingia ndani. Anayekusalimia mlangoni mwambie ndugu unanichelewesha, acha niingie. Usishikwe mkono njiani. Wahi. Ili tufanye kwaya, kama ni kuimba, kama ni kufanya nini, tuwahi. Sasa unakuja saa 6, tufanye nini? Baba, ninakushukuru kwa ajili ya tendo kuu. Umeleta ufunuo mpya wa kutuvusha ng'ambo ya pili, wa kutupa fahamu, wa kutuweka sisi kuwa na hekima na maarifa. Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Hatujui kufanya kazi. Kazi yetu ni kuzunguka zunguka mitaani hapa na pale. Tumezoea kula chakula cha bure, tumezoea kupewa nguo za kuazima, tumekosa hata sadaka tunakosa, ni kwa sababu hatuna kazi. Laana hiyo imetoka kuanzia leo katika jina la Yesu. Watu wajue kujituma, kujisimamia, kuchapa kazi. E Mungu wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Nakushukuru kwa sababu wewe unatupenda. Nakushukuru kwa sababu umetutafuta tena mara ya pili. Nakushukuru kwa sababu umetuangazia nuru ya uso wako. Nakushukuru kwa sababu umekubali tusimame tena tutembee na wewe. 2024 hii tunapoenda kuimalizia, tuimalize kwa vishindo na kwa ujasiri. Sante kwa kila mmoja aliyekuwa mahali hapa. Tembea nao, fika nao, wafunike kwa damu yako, walale, watafakari, waamke mapema. Zuia balaa na mikosi na laana na magonjwa na vifo, ili tukuabudu katika uhuru. Naomba e Baba, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US$3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa, ninaliita jina la Yesu hapa, ninaiachilia nguvu ya uzima.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have Individual prayers to people. The target is to all people who are thirst of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +255766637238. Registration name, Eric Mwesiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Promover TV, a home of testimonies.